Tu kunyanyapaa wenzako kwa sababu wewe una mlemavu. Na mimi niliwekwa nje ya soko. Niliwekwa. Tena akaweka fenicha yake, mwisho ulikuwa kama hapa pa kule. Sasa hivi akaja mpaka hapa meza yangu. Siwezi kupita. Nikipita hivi mbati zinanipasua nguo yangu, bati alizogonga mpaka juu. So meza inaonekana, sio mtoto ndamuweka. Nikimwambia sasa unavyonifanyia hivi, hii riziki mimi nitaipataje? Akaniambia riziki mama, ukitaka kafungie watu walemavu wako ndani. Wafungie walemavu wako ndani, njoo tafuta riziki. Kwanza una mwili mnene hivyo una shida gani? Ukikonda njoo hapa sokoni. Nanyanyasika, ananinyanyasa kijana mmoja anaitwa Daudi na kijana kaka anaitwa Max.
Umeshasikilizwa hapa au ndio umefika sasa hivi?
Nimejaribu kuwafuata, hapa bado hamna alionisikiliza. Nanyanyasika kweli.
Huyu si anatakiwa kwenda kwenye local government.
Ndio, local government.
Ina maana kwamba hata watoto na walaza njaa hivi, tunaumwa tunatoka hivyo hivyo.
Mama wala isiyo shaka. Ngoja mwanasheria kuchukua kupeleka watu wa local government. Sawa? Wakusikiliza afu mimi nitafuatilia. Pole.
Nisubiri. Hebu nisaidie.
Tunafanyaje sasa kusaidia? Naombeni kiti hapo. Kukaa na kaa. Hey baby. How are you? Unaitwa nani? Unaitwa? Sasa usilie. Kwani unalia sana rafiki yangu? Don't cry bana. Please, usilie ete. Usilie. Usilie sawa? Usilie. Usilie mwaya. Haya, niambie unataka nini kwangu?
Nataka nipate msaada. Na hapa nilipo bima imeisha.
Pole.
Asante.
Bima imeisha.
Ndio.
Ya matibabu.
Ndio.
Una miaka mingapi?
15.
15.
Ndio.
Na huyu ni nani yako?
Mama yangu.
Mama yako mzazi.
Ndio.
Na mnakaa wapi?
Tunakaa na Mbala.
Wapi?
Na Mbala.
Na Mbala.
Ndio.
Kwa nataka bima. Na nini kingine?
Ni bima tu.
Ni bima tu.
Ndio.
Atibiwa wapi kwani? Nani bana?
Antibiwa Seliani. Bima ilikuwa nakatiwa na nani na wanafunzi, kwa hiyo wale wanafunzi wanakuja na kuondoka. Sasa changamoto iliyokuwa ya mtoto ni kubwa. Hapo alipo choo kinamtoka, mkojo unamtoka. Alafu hapo alipo wheelchair hana, alipatiwa wheelchair na mfadhili mmoja, alimnani wheelchair ile imekuja imekuwa ndogo. Mandela.
Takutafutia wheelchair nzuri kabisa kutosha na umeme. Sawa?
Yoyote tu.
Mtu hela akakate.
Tu hata mtu hela akamkatie.
Nani alemwe kwani?
Hapo alikuwa anasoma amesha darasa la 3. Nilishindwa kumpeleka shuleni kwa ajili nilikuwa natafuta pikipiki ya kumpeleka. Nilipofika darasa la 3 nikashindwa kumuendeleza. Mpaka sasa hivi niko naye tu nafanya kazi nani kwa mwanafunzi Mandela hapo. Mshahara wangu wenyewe ni kidogo, nimepangisha nyumba. Kwa hiyo siwezi kumhudumia.
Pole. Babake yuko wapi?
Babake yuko Dodoma, lakini alishamkataa.
Alishamkataa? Yote heri tu, Mungu si yupo bwana. Seti. Wewe mdogo wangu ete. Akiuza mtu mwambie kakaangu mkuu wa mkoa, sawa? Na ukiwa na shida unakuja hapa, sawa?
Na kwenye mfumo wa TASAF tuliondolewa. Sasa tulishindwa kuelewa shida ni nini.
Waliondoka kwenye mfumo wa TASAF.
Baada ya kwenda kuangalia jina tukakuta limekatwa, wakatuambia tukate rufaa. Sasa nikasema nikate rufaa, nimeshtakiana na nani?
Kuna mtu wa TASAF hapa? Yuko wapi? Alaimo yuko wapi? Alaimo yuko wapi? Mganga mkuu si ana banda lake pale? Ila mama nakupenda. Sio hivyo. Mama hajakata tamaa, unajua eh? Kwa hiyo usikate tamaa, sawa? Hongera mama kwa upendo wako.
Asante.
Yaani unambeba mwanao maskini. Umetoka naye wapi sasa hivi?
Nimetokea nani? Sasa hivi nilikuwa nimekaa pale, nilikuja tokea asubuhi.
Na?
Hapa tumekuja tumekodisha bajaji. Tumetokea kijiji cha Nambala.
Umekula sasa, unapenda kula nini? Unapenda kula nini?
Chochote tu, chochote.
Hmm? Au unachopenda chakula kizuri?
Ugali na wali.
Ugali na wali.
Ndio.
Mtoto vipi? Abduli.
Mbona rafiki ya watu?
0752.
Bado umezidiwa na watu.
Nilikuwa na sasa.
Safi hali.
Salama.
Bwana huyu nataka apate bima ya afya.
Sawa.
Kama hakuna hela au kule mwambie ala ni akachukua kwenye, kama kuna posho za mkuu wa mkoa ndio zinaenda. Tena bima yenyewe ipatikane lini? Kesho.
Sawa.
Siwezi kupatikana ile kubwa.
Kwa sababu tuna mtu wa bima ya afya pale na ile agizo lako la jana tunamkatia yule kijana wa jana na sisi tutamuunganisha na yule.
Yupo eh? Sawa. Muunganishe. Alafu pia tumtafutie kiti.
Sawa.
Utanisaidia kama hapa mjini kuna watu wa lakini ni extra size.
Kile cha
Kwa sababu vile vingine mama anasema
Kwa kidogo.
inakuwa vidogo.
sawa mkuu.
Alafu mama kesho uje nitakupa na mtaji wa milioni 2.
Asante baba, ubarikiwe sana.
Sawa?
Ubarikiwe sana baba.
Kwa hiyo atapata kiti na kupa na mtaji ili upate hela ya kumhudumia, sawa?
Sawa baba,
Haya.
Sawa.
ubarikiwe sana.
Asante.
Kwa tukienda naye.
Sasa hapa mama yake ndo anambeba. Sasa wewe huwezi kumgusa.
Sawa.
Nakupa kwa sababu
Ubarikiwe sana.
haya.
Mungu akuweke wewe baba.
Sawa? All the best. Saidia saluta nani aende pale.
Mheshimiwa, na huyu hapa mwenye changamoto anameza dawa kila siku.
Dondeni basi Eh?
Ana kifafa kila siku.
Mrembo vipi?
Haongei vizuri huyu.
Ni wa nani tena?
Wa kwangu.
Ana nini?
Ana kifafa kila siku, anameza dawa za kila siku.
Unataka nini?
Nataka mtaji kidogo.
PKP.
Eh?
Nahitaji mtaji kidogo.
Kwa ajili ya
Apate dawa kila siku ya kumeza.
sasa dawa, nikikupa dawa si maana yake wewe unafanya kazi.
Sifanyi kazi.
Nikikupa dawa, wewe si unataka hela ya dawa. Mimi nikikupa dawa,
Labda unipe mtaji.
utaki dawa, unataka mtaji.
Unipe mtaji ni kwa mtoto, kwa mtoto, kwa mtoto.
Swala la kujua huo mtaji unaenda kutumia kwa mtoto wako au la ndio changamoto. Mimi wewe najisikia moyoni nikutafutie dawa.
Sawa. Sawa.
Tutamtibu bure.
Mimi nitakutafutia, Alaimwa atasimama naye, sawa?
Sawa, sawa.
Sawa?
Sawa.
Haya, asante. Ngoja achukue rekodi yako hapo.
Sawa.
Tunaenda nao vipi?
Asante Mungu, asante.
Tuende nao wote hawa.
Nifundishe nijue. Nikae katikati. Nifundishe. Kama nije na kaugali kidogo sasa. Losholo. Salimia salimiaje?
Takwenya. Baba Takwenya.
Msalimia Kwenya. Sasa huyu si mama, anasema mama Takwenya. Wewe unaitikiaje?
Iko. Iko.
Iko. Mama Takwenya.
Iko.
Eh.
Kwa nini sasa na sisi tusikie vizuri?
Hii issue haimalizwi hapa, imeenda wilayani, haijamalizwa mkoani, haijamalizwa wapi, haijamalizwa. Sasa inamalizwa na nani zaidi ya rais
Ase. Naam. Pole kwanza.
Asante.
au nani wa nani mkuu wa mkoa?
Lakini nimeambiwa kwako ndio changamoto kubwa.
Hii miaka 25, miaka
Yaani niko hapa.
Sasa tunafanyaje?
25 bibi anahangaika kama
Unaongeza watu.
Najaribu kwanza, kuna zile ambazo nikumwambia tu mtu aende kwa mwanasheria na lile ambalo zinatakiwa nizirekodi na waweka hapo.
yule kweli. Bibi mzee kama yule ana miaka 90. Anahangaika lakini hasaidiki.
Sasa mwanasheria hiyo anatakiwa kuwepo hapa kwako.
Viongozi wa kijiji wanamdhulumu.
Ajaja wanasema anakuja ajaja, anasema anakuja ajaja, kwa na watuma kule TLS.
Wanatakiwa kuja kwa sababu anataka iwe one stop center.
Yaani watanisaidia sana.
Ukiwatuma kule, hebu watafute wanasheria waje.
Watanisaidia sana. Watanisaidia sana.
Sana.
Watanisaidia sana sana sana.
Hii mkuu wa mkoa ndo atamaliza, mwingine hawezi kumaliza kwa sababu ishatembea kote.
Sawa, sawa.
Inafunikwa, inafunikwa.
Mama. Mama.
Oh, mwanangu, wema mzima, asante sana.
Kwema, pole.
Miaka 25 jamani, tunatembea tu Arusha Monduli, Arusha Monduli, Arusha Monduli, miaka 25 hii jamani.
Monduli ndo shida. Wilaya ya Monduli ndo shida. Mimi mwenyewe nimetoka Monduli.
Ardhi tu ardhi, bibi mwenye miaka 90 ananyang'anywa haki yake kweli. Anaolewa na miaka 16 mpaka anafika miaka 90. Leo anakuja kunyang'anywa na viongozi wa kijiji wanawauzia wawekezaji.
Jaribu kusema tatizo sasa ili
Wanaokea wawekezaji. Sasa wale wawekezaji ndio bora kuliko yule bibi mwenye mali yake. Alafu wanamkana sio ya kwake. Kaya sio ya kwake kwa sababu hana hati, kwa sababu ni mashamba ya zamani tangu usichana wake. Sisi wenyewe tumezaliwa pale, kaka zangu wakubwa.
Sasa sikiza mamangu.
Hii haki itapatikana wapi?
Ushawahi kukutana na mama, sikiza.
Hii haki haipatikani zaidi ya pale. Haipatikani na hapa kwa Mungu.
Haki inapatikana wapi?
Haitapatikana zaidi kwa mkuu wa mkoa au rais wanamaliza.
Unamfahamu? Mkuu wa mkoa unamfahamu?
Mkuu wa mkoa nilikuwa leo Dar es Salaam kule nani ndio anaitwa Makonda, Paulo Makonda.
Anaitwa nani? Unamfahamu?
Sura kama yako, naona ni wewe. Ni wewe, ni wewe.
Mimi sio mimi.
Nimekuwa na nani Ilala kule Boma.
Mimi msaidizi wake huyu.
Ilala Boma bwana nimekuwa.
Mimi msaidizi wa huyu.
Hata ndo wewe. Boma Ilala.
Sasa sikiliza. Huyu ndio bosi wa ardhi hapa mkoa wa Arusha.
Ndio baba. Ndio. Ndio.
Ndio msaidizi wa kamishna.
Ndio.
Naomba umsikilize. Alafu kesho ni siku yetu ya rufaa.
Sawa.
Kwa kama jambo halijapatiwa majibu, kesho tunatafuta majibu wote.
Sawa mwana.
Sawa mamangu?
Sawa na yaani na Mungu sana.
Tutafika mwisho tu. Safari ni ndefu lakini tunao matumaini.
Na Mungu alikushusha wewe hapa.
Amina, amina.
Na atakupa yani moyo na atakuongoza, hakuna bali litatokea. Na tutaswali usiku na mchana kukuombea Mungu.
Amina. Amina. Ngoja basi yako.
Wazee wanazungu yule bibi yule pale, ukimwona mheshimiwa ndo nakamwona yule bibi. Hawezi hata kutembea, nimemsindikiza mimi. Miaka 25 hii karatasi. Mtu wa mbu wanadhulumu nani mashamba ya wazee sana.
Wewe ni mpiga picha au msikiza story? Wewe.
Wewe ni mpiga picha, mpiga story.
Ukipeleka huku yanazungushwa, ukipeleka huku yanafunikwa, ukileta huku yanafunikwa, ukileta huku yanafunikwa.
Hebu nenda sasa kule. Katafute picha.
Wanamsakisia nenda mahakamani, wanachekelea, asante sana mheshimiwa, bora aende mahakamani yule mama. Wanajua watamshinda.
Ndio dawa yao hiyo, si ndio janja wao.
Wanamsikia. Siku moja Masatu akawaambia, huyu bibi kama huyu mtampelekaje mahakamani? Huyu viongozi wa juu ndio wamalize haki yake, wampe haki yake. Kama nini msimfidie? Kwa nini mnachukua mali ya bibi kama huyu?
Basi ngoja kusikiliza. Asipopata majibu kesho hapo, wewe ukiniona tu hapo.
Sawa. Ndio. Ndio.
Na wewe jipange vizuri upate haki yako, sawa?
Sawa. Inshallah.